Haleluya. Leo naenda kuzungumza kwa habari ya nguvu ya limitation, nguvu ya mipaka. Sasa katika ninapozungumza kwa habari ya limitation, maybe you have been umekuwa ukiomba about limitation, but today understand me in a very different way. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho duniani ni hatari. Mwambie jirani yako, kuna kitu duniani ni hatari. Yaani hiki kitu ni hatari zaidi ya kutokuwa na hela. Praise the Lord. Na hiki kitu is the spirit of death. Mwambie jirani yako, na hiki kitu ni roho ya mauti. Kati ya hela na mauti, kipi hatari? I remember mwaka 2008 I received a call. Nikamwambia nimepewa namba yako mtumishi. Nikamwambia yes, niambie. Dada yangu kaniambia unaweza ukaresolve case ya mtoto wangu. Nikamwambia what a case? Akasema mtoto wangu yuko shuleni, ameanguka, haongei. Sasa nilikuwa nimetoka kwenye mfungo mrefu. Kwa hiyo ni kama vile simba mwenye njaa. Nikamwambia don't worry, tukutane Buguruni, mimi natokea Tabata. Tukaenda shuleni huko Mbagala. St. Matthew. St. Matthew ilizaa shule inaitwa St. Max, sio St. nini? St. Max, yeah. Uzuri hapa siku hizi tunaitwa Gen Z, eh? Mpo mnakumbuka. Tukafika pale shuleni, mtoto kaletwa amebebwa. Ita damu ya mwana kondoo atingishiki. Mwalimu mmoja wa science akaniita, akaniambia, mtumishi, umeanza kuomba ili sala 5 sasa, na mtoto hata atikisiki. Na mimi unajua mimi nimeingia kwenye kufundisha tu, lakini mimi nilitakiwa kuwa daktari. Kwa hiyo kuna mtihani nilishindwa daktari. Kwa hiyo nina experience na hizi kesi. Huyu mtoto amekata moto. Na nikasema nimekuja kufanya nini sasa? Na walimu wote wamekaa pembeni tu pale. Mama mtu analia tu. Death is very dangerous. Roho ya mauti ni hatari. Lakini ukiaddress roho ya mauti, what is behind the spirit of death? Unakuja kugundua ni limitation. Kuomba lisaa 6 empty. Sasa nazungumza habari ya mwaka 2000 na ngapi? Some knowledge of today, maarifa niliokuwa nayo leo, back then sikuwa nayo. Sasa nampigia nani anipe ramani kwamba hapa ninatokaje? Sisi wengine wakati tunaanza safari ya wito, all giant people, ukiwa kwenye low level, it is very hard kupata access. Kuna level ukiwepo kwenye maisha, kuna access ya uwezo ukazipata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiona kila mahali ukienda na ikiwa vigingi, wewe chukua, yani bora magoti yako yachunike, yatoke na sugu, maana ndipo unatengeneza access. Nitampigia nani? And then Mungu akaniambia, mwambie mama, mumbebe mtoto kwenye gari. Wapi sasa tunaenda? Hospitali. Lakini rohoni kwangu najisikia vibaya kwamba huyu mtoto yuko hai. Na hii ni limitation. Kwa sababu kesho kutwa yake anaanza mitihani ya form 4. Why this now? Basi nikamwambia mama, mwalimu mmoja akanifuata, headmaster akaniambia, mtumishi, mimi nafikiri muende hospitali. Nikasema Mungu, hii kauli haijatoka kwangu. Toka nani? Sasa nikapiga mahesabu. Mama akasema, si tunatibiwaga kakani. Akasema sawa mama. Kwa mtoto yule nikakaa naye kiti cha nyuma, nikamweka kwenye miguu yangu. Kwa unaweza ukaelewa nilikuwa nawaza nini na nilikuwa naomba nini. Nikisikilizia hivi mapigo, na sijui yanapiga au hayapigi. Lakini wale walimu wamesema mtoto kakata moto. Tumeenda tukafika Mbagala Kizuiani. Kila nikaangalia saba saba hiyo hapo.
Mama uzuri akapigiwa simu na mume wake, anamwambia uko wapi? Akasema ndo tunaelekea Aga Khan. Kwa alipaki pale Kilwa Road. Nikamcheki mtoto. And then nikampulizia pumzi kwenye masikio. Akapiga chafya. Alipopiga chafya, that is spirit of death ikaanza kuzungumza. Hapo ndo tunaitaga kwenye Biblia alipokuja kugundua usingizi wa mauti. Wakasema kwa nini huyu amalize form 4 akiwa hana mimba? Kwa nini huyu afike form 4? Listen to me. That is a spirit of limitation. Lakini ili iweze ku take over, walitengeneza nini? Death, mauti. Maana yake tunge accept na kumfikisha hospitali, maana yake, listen to me very careful, wangeweza kufanya diversion. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Haujawahi kuona unaumwa, unaenda hospitali, vipimo vya kwanza vinasema hivi, alafu na daktari ni mwana maombi anakuambia hapana, katumie tu supplement. Maana yake zile hazina madhara, wanaambia tu ushaambiwa nini? Si ndio eh? Wauza supplement mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Alafu unamlingana Mungu, unaenda tena wanasema we don't see any problem. Wangapi washakutana na hiyo hali? Praise the Lord. Kwa tunapozungumza kwa habari ya spirit of limitation ambayo nyuma yake kuna roho ya mauti, hii kitu vinafanya kazi very quick, vinafanya kazi kwa haraka sana, kwa sababu nobody anayeweza akainuka tena mauti kisha take over. Sasa hii mauti ambayo nyuma yake sababu kubwa ni mipaka, kwa sababu tunaishi kwenye maisha ambayo furaha ya mtu yoyote ni kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Hiyo ndio furaha ya mtu yoyote duniani. Bwana Yesu asifiwe. And I believe today by the grace of God utaenda kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Mtoto alipoinuka nikamwambia tu, mama, mimi nashukia hapo mbele. Hapo. Nikamwambia mama nashukia hapo. Nikamwambia mama nashukia hapo mbele, ameshainuka. Babake anataka kuone. Nikamwambia lakini tulimkuta amelala eh? Walikuwa ni wastaarabu. Unajua ukiwa mtumishi na hauna njuruku, unakuwa tu upo. Kwa hiyo nikamwambia niacheni tu hapo, akaniambia hapana, tutakufikisha paka nyumbani. Kwa akanipeleka paka Tabata. Muulize jirani yako, wewe umelala usingizi wa mauti au uko hai? Au ni tayari unaishi lakini tunapozungumza usingizi wa mauti unatembea, lakini ndani yako there is a spirit of death. Na hii mission ya spirit of death ni kwa ajili ya kukuwekea mipaka. Praise the Lord. Sasa hii spirit of death katika mipaka, kitu gani kinatengeneza foundation yake? Ni asili iliyofichwa katika asili uliyotokea. Sasa tunapozungumza kwa habari ya asili, tunazungumza kwa habari ya sifa. Chanzo chochote kina sifa ya kuzalisha na kina sifa ya kuua. Asili hii ikoje? Kuna asili yako ya ukoo, na asili yako ya ukoo ndio inapeleka taarifa kwenye asili. Ukoo hutengeneza mtu. Mtu katika asili ya ukoo anaenda anatengeneza familia. Ndio maana kwenye majina yako matatu kuna jina la familia la baba yako, hilo la baba yako, alafu kuna jina la ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Wade nilienda shuleni kwa mtoto wangu, nikaenda akasema namtafuta Jaydan Sembatwa. Wakaniambia you don't know Jaydan Sembatwa. Mimi nalipa ada, najua mtoto wangu anasoma hapa. Kumbe yeye anajulikana Jaydan John. Namwambia I've been looking for you. Akaniambia no, no, no. I'm Jaydan John dad. Lakini hata asipokuja kutumia jina la Sembatwa, katika asili yake jina Sembatwa ndo linabeba identity until baba yake nifanye kazi ya kufisha nguvu ya jina la ukoo ili asili ya ukoo isiweze kuwa na mandate, isiweze kuwa na nguvu against purpose iliyo kwenye maisha yake. Majority tunakimbiliaga kuvunja madhabahu za asili tulipotoka. Na mimi nakuuliza leo, unapovunja madhabahu ya asili ulipotoka, unavunja kwa cheo kipi? Praise the Lord. Sasa asili inaposema, alafu anaitwa nani vile?
Ayo.
Matatu.
Alfa Ndetaulwa Ayo.
Alpha Ndetaulo. Ndetaulo ni nani?
Baba.
Ayo.
Ukoo.
Mmoja jirani yako kuna majina mangapi? Alafu katika hayo majina sasa, mmoja jirani yako, siku ukiwa na hasira, hiyo hasira waga inatokea katika jina lipi? Je, la ukoo au jina la baba yako? Praise the Lord. Asili yako ndiyo chanzo chako. Ndio maana tukienda vijijini, kama asili ya jina la ukoo, kama ukoo ulikuwa unaheshimika, ukienda kijijini utapata the same respect. Kama ukoo ulikuwa unaheshimika, ukienda kijijini utapata nini? Ndio maana wazee wa zamani, nilikuwa naongea na mzee mmoja siku, nikamwambia mzee wewe ulikuwaje? Ukatoka Dar es Salaam ukarudi kijijini kwenda koa. Akasema babu yangu aliniambia kwenye ukoo wa kina fulani tutaendana. Tutafanyaje? Maana yake babu anajua katika asili kilichopo ndani ya ukoo huu na ndani ya ukoo huu vinalingana. One day nakumbuka ilikuwa fagia fagia. Wangapi wanakumbuka yule bwana kutoka Bukoba ambaye alisema amekuja kwenda kupatanisha ukoo wao? Akasema vijana wamependana, lakini kumbe katika asili ya koo kuna koo ambazo zinaungana kwa makubaliano. Sasa pamoja huyu ana jina la ukoo ni lingine na huyu ni jina la ukoo ni lingine, ila wao katika asili ya ukoo kwenye ulimwengu wa roho kuna jina lao nimelisahau. Kwa hiyo vijana wao wamelazimisha ndoa kufungwa. Kwa hiyo tayari baba mkwe wa huku na baba mkwe wa huku wanasema hapana, this is against na sheria yetu. Kwa hiyo kama hawa wameenda kinyume na ile sheria, listen to me very careful. Kama wameenda kinyume na ile sheria na wakakaa tu wakasema tunavunja, kuwa na uhakika the moment wanapoingia kwenye agano la ndoa, hawaingii kwenye blessing covenant, wanaingia kwenye death covenant. Kuna asili ya kuzaliwa. Sasa mimi nakupa kutokana na experiment mbalimbali ambazo nimezifanya za kuattend kesi mbalimbali kwenye deliverance. Kuna asili ya kuzaliwa na kuna asili ya kimapokeo. I'm telling you, asili ikikushika utaenda utakapoenda, but at the end death is your portion. Hebu ongea jirani yako nilichokizungumza hapo. Ngoja nikupe mfano mwepesi tu. Unakumbuka ule msiba wa ndugu yako?
Ndio.
Si nyinyi mliishi naye mkijua ni ndugu yenu, wala upande wa baba yake hamkuwahi kuwaona, si ndio?
Wa mama yake.
Ulikuwa upande wa mama yake, sio?
Hapa tuna mfano kabisa ulio hai. Naomba tusimame. Unajua mimi kila kitu kwenye maisha waga napenda kuki-interpret, kukitafsiri kiroho. Na ukijifunza kutafsiri vitu vingi kiroho, sasa usipitilize. Ukipitiliza hata makeup utaacha kupaka. Utafikiri kuna particles za miungu kwenye makeup. Nakumbuka kwenye ule msiba mlituarifu kwamba mmefiwa na mkatuambia kwamba tutazika hapa, sio?
Ndio.
Lakini mkatuambia mmeitwa kazini kwa yule ndugu yako.
Ndio.
Kule kazini kulikuwa kuna debate gani? Kulikuwa kuna majadiliano gani upande wenu nyinyi na upande wa kule?
Kulikuwa kuna majadiliano azikwe wapi, upande wa mama au upande wetu ambao ni upande wa baba yake.
Lakini yule toka anakuwa alibezi upande upi?
Mama.
Ambao upande wa mama ni upi sasa? Ni wa kwenu.
Hapana.
Upande wa
Wa mama yake upande mwingine.
upande mwingine.
Ulikuwa upande wa baba.
Nyinyi mko upande wa baba.
Ndio.
Na mlikuwa naye karibu sana, si ndio? Na kule kazini yeye alikuwa ni mtumishi wa umma. Wakati wanaandika alijiandikisha yeye ni mtu wa asili ya wapi?
Alijiandikisha ni mtu wa asili ya Mbeya ambao ndio upande wa mama.
Na nyinyi upande wa nani?
Wa baba.
Wa baba. Sasa kwa nini upande wa baba hamhusika? Wale wamesikia tu amekufa wakaja. Na wakaja wakapanga ratiba ya kwao na wakamchukua wakaenda kuzika wao. Kwa nini?
Kwa sababu wenyewe walisema wenyewe ndio wamemlea, wajomba zake
Wajomba
ndio waliomlea. Mlea.
waliomlea.
Na alikuwa anatumia jina la mjomba wake.
Hao walikuwa ni upande wa nani? Wa baba. Kwa hiyo wao wanajua kwamba sisi upande wa baba ndio tuna jukumu la kuamua azikwe wapi. Na alikuwa yuko very young. Alikuwa na miaka 30 na kitu. 30 na kitu amekufa ghafla. Lakini hawa wakati wana claim ya kwamba serikali inauliza nani ana handle msiba. Unajua serikali inawafanyia nyinyi watawekea maturubai na viti na si ndio huku na huku. Lakini inakuja agenda pazikwe wapi? Serikali wanarudi kwenye makaratasi. Huyu mtu alijiandikisha, listen to me, kwamba asili yake ni ya wapi? Wakakuta jina, listen to me very careful, jina analotumia miaka yote ni la upande wa nani? Sasa utaniuliza kwa nini hakutumia jina la madhabahu ya upande wa baba? Nisikilize, kuna koo nyingine pamoja ni koo wanazotoka wanawake, lakini zina asili ya utawala. Kwa hiyo kama zina asili ya utawala, zitahakikisha damu yao haiondoki. Ndio maana tunapozungumza nguvu ya asili kwenye ulimwengu wa roho, chenye nguvu katika nguvu ya asili ni blood, damu. Kama unaandika andika. Usijali, maandiko utafunguliwa. Maandiko nitakufungulia utayasoma. Don't worry. Lakini nataka upate concept. I remember one of my auntie alifariki. Sasa auntie alikuwa anakaa na alikuwa na mahusiano na mjomba ambaye hakuwa mjomba rasmi. Sasa alipofariki yule mjomba rasmi ambaye hakuwa rasmi alikuwa safari. Akarudi akaweka na msiba. Sasa babu akasema siwezi kwenda kule, huyu ni binti yangu, msiba tutafanyia hapa, tutafanyia kwa mwanangu wewe wa kiume mkubwa. Sasa kule kazini, sasa yule mjomba ambaye hakuwa rasmi akarobi na kazini wetu. Kwa hiyo kazini wetu na yeye akakaa wapi? Nyumbani kwa auntie, akawa ameasaida upande wa nani? Familia zetu hizi. Kwa sisi kule tuna msiba unaendelea. Tunafanyaje? Tuna msiba na kwa na yeye mjomba ambaye si rasmi, na yeye ukoo wake unasema hapana.
Hata kama hatujatoa mahari, tuna mtoto. Huku Wanyamwezi wanasema hamkumkomboa hata mtoto mwenyewe. Sasa tunazika wapi? Tunazika wapi? Kwa sasa hawa wakarobi mpaka mochwari kila kitu. Sababu aliyempeleka mochwari naye alipiga simu kwanza kwa mjomba ambaye hakuwa rasmi. Kwa jina kule mochwari likaandikwa na nani? La mjomba ambaye sio rasmi. Babu akaenda, na kwa kuwa alikuwa civil servant, misiba akafanyika sehemu zote mbili. Babu akaenda akasema sitaki mwili. Babu huyo amezeeka na fimbo, akasema sitaki mwili uende kule, nataka huu mwili uligwa, nataka huu mwili upelekwe kwa kaka yake. Baada ya hapo tutaenda makaburi. Yule mjomba ambaye si rasmi na amevimba. Kwa hiyo alipokuja mwajiri mkuu akasema jamani, kwenye registration yake ya ajira aliandika asili yake ni kama sio Pareni, wala hajawahi kusubmit cheti cha ndoa. Kwa hiyo kisheria mmeshindwa kukubaliana, basi baba mzazi chukua mwili wa mtoto wako. Kwa tukawa machampion, tunaambia kwamba tumeondoka na mwili. Listen to me. Mjomba ambaye si rasmi hakuja kule, lakini makaburini alifanya alikuja kule, hakuja akaweka mguu. Listen to me. Asili yako haiwezi katengwa na familia yako na ukoo wako. Chenye nguvu ni ukoo. Hivi hujawahi kuona unaambiwa huyu ni msafi kama babu yake? Hivi okay. Ushawahi kuona mstaafu? Mstaafu akiwa ni mwalimu, unajua sasa huyu alikuwa mwalimu. Anakuwa very smart. Yuko very arranged. Mstaafu akiwa ni nesi, unajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni nesi. Ndio asili ya hiyo field ilivyo. Kwa inategemea na aliyetengeneza huduma ya ualimu for the first time. Katika ile asili ya kuzalisha walimu alipitisha nini? Are we in agreement? My Bible is well clear. Inamzungumza juu ya mtu mmoja alikuwa ni mkuu sana, ambaye aliitwa Sauli kabla hajaitwa Paulo. Aliitwa nani? Kabla hajaitwa nini? Paulo. Paulo akiwa anaitwa Sauli alikuwa anafanya kazi ya kuua waliobeba wito. Waliobeba wito. Kwa hiyo huyu Paulo alikuwa akisikia mtu anagonga gombo injili, anaenda anaua. Nilienda kijiji fulani wakati natafuta dimension ya kushughulika na falme na mamlaka. Nilikuwa natafuta uelewa wa mizimu. Ni mizimu mizimwi. Sasa hata kama nachanganya mizimu mizimu, iwe elewa hivyo hivyo, sio eh? Sasa nilipoenda kwenye kile kijiji nikiwa nimefunga kule milimani, kwa wakati naomba nikapata instruction kwamba toka tu tembea tembea. Unajua mimi naambiaga watu Mungu anajibu maombi kwa namna mbalimbali. Anaweza asije ukiwa naomba, lakini akakujibu kupitia mazingira. Ajenda nyingine hapa nishakwambia kwa habari ya damu, si ndio eh? Ajenda ya pili, mazingira. Kwa niliposhuka nikamuuliza, nikamwambia mbona hapa napita nipakiwa sana? Yule mwenyeji wangu akaniambia ili eneo waliua padri. Kwa hiyo walivyoua padri, ili eneo likaanza kutembea katika ukame. Ndio maana ukicheki maeneo yote ya huku kuna green, lakini ili eneo halina. Na toka imetokea hilo tukio, watu wengi wanaokuja kukaa hapa ni wahamiaji ambao wanakuja wanapokelewa na wao wanakuwa assimilated, wanapitia kwenye assimilation process. Assimilation process ni ipi? Unaenda mahali kwenye mazingira, we mazingira uliotoka Amsalimii kwa kupiga magoti. Sawa, ndio maana mabinti wengine kwao kama wapigagi magoti, hata siku ya send off unajua sasa hili goti ni la mchongo. Praise the Lord. Kwa akasema hata wanaokaa hapa hawa wamepokelewa. Ndio pale nilipokuambia ya kwamba asili ya mapokeo siku zote inategemea na mazingira. Asili kuu, asili ya mapokeo inategemea na mazingira. Na siku zote mazingira yote haya yanapokeana kwa signal. Praise the Lord. Sasa ukiangalia ile eneo ni kame. Kwa wale watu wamekuja wakawa assimilated. Walihama walikotoka, walikimbia mazingira yao wakaja pale. Kwa walipokuja pale na wao wanatumia majina ya ukoo ya wale watu waliofanya lile tukio. Kwa hawa watu si wa ile asili. Nisikilize, kuna asili ya kimkoa na kuna asili ya kiwilaya na kuna asili ya kitarafa na kuna asili ya kijiji. Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu akishaapa kuwa rais, sehemu ya kwanza ambayo lazima wakahakikisha na paweka vizuri ni mahali alikozaliwa kwao? Sasa hata kama alienda kwenye asili ya mapokeo, bado ataenda kufanyaje? Kutengenezwa pale. Kwa nini? Wanajua lazima rais awe ana asili ya kwao. Na kuhakikishia ni Dar es Salaam peke yake utapanga Sinza, utahama, au na nyumba Sinza utahama, utaenda kugombania ubunge Ukonga, hautaulizwa. Lakini nenda kijijini Moshi, alafu kagombania ubunge, hawajui asili yako ni wapi. Mpinzani wako atasema huyu mpita njia si wa kwetu. Ndio maana asili ya kwenu ikiwa hairuhusu ushike hela. Ndio maana ukishika milioni 10 inaondoka, kwa sababu wewe asili ya kwenu hamruhusiwi kushika 10 milioni. One day I was praying for someone, wigi likatoka. Uzuri ilikuwa ofisini. Yule dada kichwa kizima, huku kuna nywele, huku kuna nywele, katikati hapa hakuna nywele. Nini? Asili ya kwao hairuhusu wao na nini wana nywele. Na mashambulizi mojawapo ni yapi? Hawa watu wana akili sana, wanatumika ngazi ya kupandisha wengine. Wao maisha yao they don't go anywhere. Ukisoma Matendo ya Mitume 9:8, Biblia inasema hivi: Sauli akainuka katika nchi, na macho yake alipofunguka hakuona kitu. Wakamshika mkono mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala anywi. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wake Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Listen to me. Mungu anamwambia Anania kwamba yuko Sauli. Mimi Sauli tayari nishamalizana naye. Tayari Sauli nishambadilisha nafsi yake. Tayari Sauli nimemuita katika wito mkuu. Tayari Sauli nimembadilisha. Ndio maana ukisoma Biblia inaonyesha kabisa ya kwamba Sauli alikuwa anaenda kuua. Alikuwa na assignment ya kwenda kufanyaje? Kuua. Akiwa njiani akapigwa beka. Alafu waliokuwa nao wakamtoa kwenye lile eneo, wakampeleka kwenye eneo lingine katika njia ya nyofu. Maana yake life transformation ya maisha ya huyu Sauli yasingefanyika akiwa kwenye lile eneo. Eneo linaweza likabadilisha maisha yako au likafunga maisha yako. Mwambie jirani yako, eneo uliopo na likafunga maisha yako au likafungua maisha yako. Maandiko yanatuambia Sauli haoni, Mungu amemuita, haoni, ana njaa. Maana yake anatakiwa apokee neno. Nani anatakiwa aende ampelekee neno? Anania. Anania anaambiwa na Mungu, nenda kamguse Sauli ambaye sasa anaitwa nani? Paulo. Lakini listen to me, Anania anakataa. Kwa nini Anania anakataa? Asili. Mwambie jirani yako, Anania anakataa. Kwa nini Anania anakataa? Anania anakataa kwenda kumsaidia Sauli ambaye sasa anaitwa Paulo kwa sababu ya asili ya kule alikotoka. Ndio maana Anania anaanza kumpa CV Mungu ya nani? Ya Sauli. Anasema hapo alipo ana kazi kapewa na wakuu ya kwenda kuua watu wanaoita jina lako. Listen to me. Ukifungwa na asili, misaada au watu waliobeba njia ya kukuvusha wanaweza wakakupita wakakuacha na wakakukataa. Kwa nini watakukataa? Kwa sababu asili uliotoka haiwaruhusu wawe msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujalaumu fulani anisaidii, kabla hujalaumu mimi sipandishwi cheo, asili ya kwenu inasema nini juu ya watu kukaa kwenye vyeo? Kabla hujalaumu mbona mimi nawekwa pembeni, asili ya kwenu inasema nini? Kama asili ya kwenu hairuhusu wewe maisha yako yabadilike, kuwa na uhakika Januari to December utaona milango inataka kufunguka, alafu milango inafunga. Hapa tunazungumzia majibizano kati ya Anania na Mungu. Anania anatumwa na Mungu, lakini Anania anakataa, anasema hapana, katika asili ya huyu yeye ni muuaji. Maana yake mazingira yote yana sauti nasema ya kwamba wakimuona Sauli wanamuona muuaji. Na kuuliza wewe, je, watu wakikuona asili ya kwenu naongea kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama asili ya kwenu inazungumza poverty, si kila anayekaa na mfalme, mfalme anaweza akavusha maisha yake. Na si kila anayekaa karibu na mfalme anaweza akamnongoneza mfalme na mfalme akamsikiliza. Usoi kwanza, Esther ameolewa na mfalme, ni yatima. Maana yake hana baba wala mama, ni ameishi kwa hisani ya mjomba. Maana yake katika asili ya kule alikotoka kuna roho ya mauti. Ameolewa na mfalme, na siku zote kabla ya mauti kuna ukiwa ndani. Kwa hiyo ameolewa na mfalme, anaishi maisha ya ukiwa. Ni mpaka siku mjomba alipomwambia Esther, kuna tutafyekwa, tutakufa. Esther, hii mbiu iliyopigwa, hata wewe hautakuwa salama. Kwa nini mjomba wake alimlazimisha kwa kumwambia hautakuwa salama? Mjomba alikuwa anamwambia hivi, katika asili ya tulikotoka sisi mauti ni kitu ambacho kinatutesa. Kwa hiyo listen to me. Kwa hiyo kama sisi mauti inatutesa, hata huyu mtesi wetu ambaye ameenda kwa mfalme, amemnongoneza mfalme, maana yake mfalme anatoa hukumu sawa sawa na mateso yaliyoko kwenye adhabu ya asili ya kwetu. Ongea jirani yako hapo. Esther ameolewa na nani? Na mfalme, si ndio? Kwa hiyo tunaamini kabisa mtu wa kwanza ambaye anatakiwa amnongoneze sikio mfalme ni nani?
Esther. Lakini Esther ameolewa na mfalme, lakini hawahi kuwa hata na faraga na mfalme. That is according to the Bible. Hajawahi kuwa na faraga na nani? Na mfalme. Alafu kuna mtu wa karibu anaenda kunongoneza sikio. Yaani unajua siku zote aliye karibu na mfalme, mwenye uwezo wa kumnongoneza sikio mfalme, ana nguvu kubwa sana kwenye maamuzi ya mfalme. That is a principle. Let me tell you something. Let me tell you something. Any person who is very close to you, ambaye umempa access ya kumsikiliza, akikunongoneza sikio, lile neno linakaa. Yaani hata kama hautachukua hatua kwa wakati huo, there is a day atachukua hatua. Huyu mfalme ananongonezwa sikio na nani? Yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Hakuwa Hamani kweli? Alikuwa Hamani Mordekai. Dictionary nisaidie, kuna dictionary Biblia hapo. Alikuwa na Hamani au Mordekai? Alikuwa Mordekai, sio eh? Anamnongoneza, anapomnongoneza, sikiliza, mfalme, kwa nini mfalme anachukua maamuzi ya mauti? Unafikiri mfalme hakujua kwamba mke aliyemuoa anatokea kule? Mzee jirani yako, mfalme hakujua? Mfalme hakujua? Mfalme hakujua, hakujua. Lakini unafikiri kitu gani ambacho kiliweka sauti ya mfalme kuamua vile? Asili ya wale walikotoka. Asili yao ilikuwa inadai nini? Asili ilikuwa inadai mauti. Kwa hiyo ile adhabu ya asili inaenda pale pale. Kwa hiyo mpaka ambao ulikuwepo. Ndio maana siku zote ndugu yako akiingia kwenye uongozi wowote, usipige sana makofi, piga magoti sana. Kwa sababu anaweza akakaa kwenye nafasi na bado asili kampa mauti, na mkaishia kusema tu, tulikuwa na fulani bwana. Tulikuwa na nani? Ndio maana unaweza ukawa duka kubwa la biashara, lakini kumbe asili inasemaje? Asili inasema ya kwamba mauti iwepo. Kwa unashangaa una duka kubwa la biashara, kumbe kwenye lile eneo shoti ya umeme inatokea, alafu maduka yote yanapona, la kwako inaungua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napita mahali, mtu anasema, mtumishi sasa siku hapa, nakaa hapa. Nikamwambia mimi pia kuna kitu nakitafuta hapa. Tamke neno. Naingia mle ndani naona makaburi. Nikamwambia hii nyumba mmepewa ya urithi au ni ya kwenu mmejenga? Maana nataka nijue situation kwanza, alafu ndo nitoe kwanza. Unajua kabla hujaongea chochote mahali, you have to know some things. Ndio hekima ya kuzungumza. Nikamwambia hivi hapa mnipataje pataje hapa? Kwa nini mtumishi? Wakanielezea. Nikampigia mtu nikamwambia hivi lile eneo tulikuwa tunapitaga zamani tukiwa wadogo, tukienda kule anko, palikuwa pana nini? Akaniambia si makaburi. Nikamwambia aliwapangisha hii nyumba. Akasema mimi hili gorofa lote tunalipa 350,000 tu. Nikamwambia toka mnakaa hapa. Mtumishi, friji zinaungua. Nenda watoto hospitali tunapangana kila siku. Yaani tunafanya shift tu. Leo huyu wiki nikamwambia hapa hakuna maombi atakayowasaidia hapa kwanza. Ni muhame hapa, kodi muiache. Mtumishi, tulishangaika na nyumba sana. Kwa tunaona hii bei rahisi na compound kubwa hapa na ni gorofa. Nikamwambia gorofa mkajenge la kwenu. Uhai ni bora kuliko kuona huu mteremko ambao mnauona. Nikamwambia hapa sitaomba. Mkishapata nyumba kabla mjaenda mje tufanye deliverance ndio muende kwenye nyumba. Na muhakikishe mnapotoka hapo mnatengua hatua zenu kwenye hilo eneo, ili msije mkaenda kule bado na hilo eneo likawa hot. Ndio maana nawaambia watu, unapohama nyumba moja kwenda nyingine, ama kiibada, inua sadaka. Mungu, nilikaa kwenye hii nyumba, sasa naenda kwenye nyumba nyingine. Hiyo itakuondolea ndoto za kuota upo kwenye lile eneo. Hiyo itakuondolea wewe hatua zako kufungwa. Kuna asili ya mapokeo ambayo ina tabia ya kufunga hatua za watu. Haleluya. Esther, adhabu iliyotoka nini? Biblia inaposema wakaomba akaenda kinyume na sheria. Sikiliza, ile mauti ndio spirit of limitation.
Maana yake walivyoenda kinyume na sheria, maana yake walimlilia Mungu kwa ajili ya matengenezo ya toba na rehema. Walipokaa kwenye matengenezo ya toba ya rehema, ndipo ile asili ikaondoka. Unaweza ukakaa kwenye ofisi moja ukasema mimi hapa ofisini 1 2 3, alafu ukahama ukaenda ofisi nyingine, ukajikuta asili ya kule, kiti cha bosi ulichokikwepa huku na kiti cha bosi ambacho umekikuta huku ziko sawa. Naambia watu kila siku, where you belong, it is very important. It is very important to know where you belong. Tukirudi kwa Paulo, Paulo anakataliwa na Anania kwa sababu ya mauti. Anajua nikienda akinua mimi je? Mungu anamwambia Anania, no way out. Angalia kitu ambacho Mungu anamwambia Anania before we pray. Matendo ya Mitume 9:15. Lakini Bwana akamwambia, nenda, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Angalia kazi aliyonayo mbele ya mataifa, alichukua jina la Mungu mbele ya wafalme na wana wa Israeli. Mungu anamwambiaje? Huyu Sauli, tukicheki DNA yake I love Bible. Sema I love Bible. Sema I love Bible. Ukicheki DNA yake, Anania wakati anatumwa na Mungu amfuate, huyu alikuwa amehamishwa, amepelekwa kwenye mazingira yapi? Ya asili ya kwao. Ndio maana alikuwa yuko kwenye eneo la Yuda. Na ukiangalia Yuda waliandikiwa nini kwenye baraka 12 za Israeli? Waliandikiwa kiti cha utawala, kiti cha kikuhani na kiti cha kifalme. Sasa asili iligeuzwa, diversion iliwekwa. Alipohamishwa akageuzwa akawa na ua, lakini asili ya kwao ilikuwa inamdai katika wito mkuu. Ndio maana sasa Mungu anamwambia Anania, huyu ni chombo changu kiteule. Maana yake katika asili yangu mimi Mungu, wakati namuweka kwenye tumbo la uzazi, niliweka awe chombo kiteule. Na huyu unayemuona Sauli, sijamuita kwa ajili ya watu wachache, nimemuita kwa ajili ya mataifa, na nimemuita kwa ajili ya watu wakubwa, na nimemuita kwa ajili ya wana wa Israeli. Maana yake katika asili ya kule anakotoka kuna kiti cha kikuhani na kiti cha kifalme, lakini kuna asili nyingine ya kwao ambayo hairuhusu. Wangapi wameelewa mpaka hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii madhabahu. Imenipa vitu vingi lakini kimojawapo ni ndoa.
Unajua tukifundishaga mambo kama haya, asili ya kwenu haitaki usikie. Mimi nakuhakikishia kabisa, hapa ningekuwa nasema receive your miracle, receive, si ndio ndugu yangu? Tungesema lakini wewe una asili ya kwenu imekushikilia vibaya. Na mimi nawahakikishia, nenda uendako katika hii dunia. Yesu alikuja. Na bwana, wewe una asili nayo wapi ndugu yangu? Maiki sisikiki. Weka maiki vizuri basi. Ehe, ipandishe vizuri. Ehe. Mimi napenda kelele. Si kila mtu, mimi napenda kelele. Ndio nature yangu, napenda nini? Maana kila napenda kelele, hiyo ndo asili ya wapi? Yaani mimi asili yangu, yani mimi hata niwe nyumbani nikapiga tu kunga. Napenda nini? Napenda nini? Napenda kelele. Sasa kama ukinizama nafundisha, you have to accept noises. Kwa sababu na waliokufunga na wao walikufunga kimya kimya, alafu maisha yako wanayatesa kwa kelele. Maana kila mtu anajua una shida, huku ukizunguka umekandamizwa hivi. Sasa kwa kelele tunaenda kuwaondoa in the mighty name of Jesus. Pandisha tena, pandisha. Twende mwanangu. Nimekuja huku nyuma, mimi nashangaa mbona kumepoa, kumbe ni asili za tulikotoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Hazitaki usikie.
Haleluya. Unajua nilimwombea mtu mmoja. Alienda saluni akaingia kwenye dryer, shoti ikatokea. Kwa hiyo madhara yakatokea kwenye nywele zake ziliungua. Kwa hiyo kumbe asili ya kwao bibi yake alikuwa ananyoa. Kwa na wao pia walikuwa wanatakiwa wanyoe tu vipara. Chezea asili wewe. Chezea asili. Ukienda Botswana kwa jamaa anaitwa Makilikili, Those guys wanaotembea wakiwa wamejikava tu hivi few areas. Wanasema ni nini? Hii ni asili yetu. Hata mtu awe bilionea ni asili ya wapi? Ya kwao. Kuna miji ukienda duniani kuna watu wana hela wewe, lakini hawavai vizuri. Wanavaa tu kaptura, t-shirt, ndara hao, lakini anaingia kwenye Range Rover. Ni nini? Asili. Aya, twende kazi mwanangu,
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoongea.
Mwanangu ngoja nikusaidie kwa maswali, sio Ulikuja humu ndani.
Ndio.
Nakumbuka kila nikikusogelea ulikuwa unarudi nyuma. Si ndio? Alishika mic Yesu ana asili ya wapi? Fundi mitambo. Kwa hiyo ilikuwa kila wakati wa maombi, iwe ni fagia, iwe ni Jumatano, siku yoyote, nilikuwa nashikaga tu kidole hiki. Nilikuwa nashika wapi? Kidole hiki hapa. Nilikuwa nashika kidole hiki tu peke yake.
Ndio.
Ehe. Na wakati nilikuwa nikishika, kwa nini ulikuwa unanichukia? Jana alisema kwamba ilifika mahali akiniona hataki kuniona. Sasa fikiria mimi nilivyo hivi, kwani hataki kuniona? Mimi sijui kuchukia mtu, sijui kuwa na kisilani na mtu. Among of the people who they don't want trouble with people, I'm the one. Wewe weka makasiriko kwenye moyo wako, weka chuki na watu, utapunguka mapema. Na hii kitu mimi nimejifunza kwa baba yangu, sijawahi kumuona akigombana. Kwa nikajua, kumbe nikitaka uzee mzuri, makasiriko haya, visilani hivi, hivi ni vya kuviombea kabisa. Kama kwa baba yangu hakuna, basi kwa mama yangu napo visiwepo. Si ndio Sasa kwa nini ulikuwa unanichukia?
Nakumbuka mara ya kwanza kuja kwenye ibada ya fagia fagia, ukasema waliopata shida wabaki, nikawa nimebaki. Na mara nyingi walikuwa yani hiyo siku uliombea wewe mwenyewe, ukanisogelea, ukaniambia nini shida, alafu ukaniambia mimi naona ndoa. Na ndio mimi ilikuwa fagia fagia yangu ya kwanza kufika kwenye hii madhabahu. Ulivyoniambia unaona ndoa, ukanishika hichi kidole. Lakini mimi tokea ile siku nikawa yani sitaki kuja kanisani, nikasema ngoja nitafute kanisa lingine mimi, kwa sababu nilikuwa sitaki kabisa ndoa.
Angalia sasa. Ndio maana nakwambiaga huko mtaani wanatusema sema sana. Mtu yoyote anemsema, let's say labda unakutana na mtu ananisema mimi. Sawa Mimi na ndugu yangu mmoja waga ananiambia sabana mkuu, kuna watu wanasema hivi. Kuna watu wanasema umeonekanika unapiga kisolaiti. Mimi toka nizaliwe kwenye tumbo la mama yangu. Anacheka hapa, kuna siku aliniambia, toka nizaliwe kwenye tumbo la marehemu mama yangu, sijawahi kunywa pombe. Wala sitegemei nitakuja kunywa pombe. Akanambia nimegombana nao hapa. Wanasema umeonekanika uko tipsy. Mimi hata tipsy sijui. Hata tipsy fanyaje? Akanambia kaka, mimi nimesafiri na wewe zaidi ya mara moja. Tukimaliza jambo unarudi unapumzika na shughuli zako nyingine. Hata kutoka hautoki. Hawa watu wamekula marage wapi? Nini? Ni watu wanapanda mbegu nini? Hawa watu wana asili ya vifungo. Vifungo vilivyoko ndani yao havitaki wewe uje hapa ufunguliwe. Sasa ili usije, wanaachilia sumu. Hey, John Sembatwa, John Sembatwa. Ukinisema sana napata umaarufu pia. Si ndio? Wewe ukinisambulia mtaani na mimi napata nini? Si unalitangaza bure jamani. Sijalipia tangazo lolote Instagram wala ITV. Nakutania. Lakini alikuwa anafanyaje? Ananichukia. Alikuwa ananichukia. Ehe, endelea.
Ndio. Baada ya hapo nikawa nataka kuhama kanisa, nikasema mimi ndoa hapana, sitaki kabisa ndoa. Kwa hiyo ikawa najikuta siku ya ibada ikifika, najikuta tu nipo kanisani na sijui nimefikaje. Lakini nikawa nikimwona pastor, yani moyo wangu yani sitamani kumuona.
Wangapi hamtamaniki kuniona? Usimame tu nikuombee.
Hautaki kunyosha? Wangapi mtamani kuniona? Eti wangapi? Wangapi mtamani kuniona? Yeye alikuwa ni mmoja wapo. Alikuwa hataki kuniona, si ndio? Lakini ninachotaka kusema ni nini? Kinachopinga ndani yake si yeye. Asili ya kwao inajua huyo jamaa huyu anapiga piga kelele. Sauti yake ikitoka ina mamlaka. Atavuka. Kwa hiyo kama atavuka, tutakuwa loser, tutapoteza. Endelea.
Fagia fagia nyingine akanishika tena kidole. Baada ya hapo sasa ndo yani ndani yangu nikawa nasikia yani ndoa, yani siwezi hata kuvumilia. Nikamwambia na mwenzangu naye akapokea vizuri. Nakumbuka pastor kipindi hicho alikuwa amesafiri ameenda China. Yani mimi ndo nilikuwa naumia sana moyoni. Yani nasikia tu natakiwa kufunga ndoa. Nikamfuata Mama Sia nikamwambia, akaomba na mimi. Baada ya hapo tukaanza prosesi za ndoa. Haikuwa rahisi lakini Mungu alifanya. Na nakumbuka siku ya ndoa, siku mbili kabla, mimi na mwenzangu tuliamka tumeota majipu. Mimi nimeota mguu wa kulia, mguu wa kushoto kwenye paja, na sio jipu dogo, yani ni majipu makubwa sana ambayo mimi ilipelekea mpaka kushindwa kuingia. Nimevaa viatu ukumbini kwa sababu mguu nashindwa kutembea. Na mume wangu yeye asubuhi siku ya harusi alienda hospitali akaminywa jipu akafungwa bandage moja kubwa sana. Kwa hiyo harusi, muda wa harusi mimi jipu lilipasuka ukumbini na gauni lote likachafuka, lakini ilikuwa ni muda wa chakula. Matron akanisaidia kufua gauni na hakuna aliyeona. Sherehe ikaisha.
Hebu fikiria. Sisi tumekaa pale tunacheza gonga zambula moyo. Zambula. Siku chache akaniambia pata majipu. Na upo. Nikamwambia Yesu yupo, mimi sipo, Yesu yupo. Nikamwambia it is done. Nenda kwa ushindi. Hata kama majipu yapo, lakini kiapo kiliwekwa madhabahuni. Nawaambiaga jameni, unajua hapa tumekaa hivi, hata kama wote tumepaka mafuta ya Vaseline au ya nazi, lakini tuko tofauti. Kila mtu ana misiba yake. Kila mtu ana vilio vyake. Imagine watu wanasherehekea ukumbini, yeye jipu linapasuka. Sasa baada ya hapo ukaenda Mbeya. Nataka story ya Mbeya sasa.
Ndoa yangu ilitangazwa mara mbili hapa kanisani. Siku ya tangazo la kwanza la ndoa, turudi nyumbani tukakuta email mume wangu amepata promotion. Hajawahi kupata promotion. Alipata promotion baada ya tangazo la ndoa. Na baada ya tangazo la pili la ndoa tukapata tena email. Mume wangu akawa amepata opportunity ya kwenda kuishi Marekani na familia yake, na sasa hivi tumeshajaza nani ya visa, kwa hiyo tunasubiri visa. Na naamini Mungu aliyefanikisha ndoa yangu atatupa visa, kwa sababu ndoa yangu mimi ni ndoa ya kwanza kwenye ukoo wetu tokea ukoo umeanza.
Ngoja kwanza hawajasikia vizuri. Ngoja nisogee huku nyuma. Unajua watu wengi wamepigika na asili. Unajua kwenye kufundisha ukiona kitu ni kizito unawasogelea watu kidogo. Si ndio? Nisikize kwa makini. Kwa nini ndoa haikutakiwa kufungwa mpaka? Kwa nini majipu? Mauti ilikuwa inatafuta pale. Unaweza kuona ni majipu ya kawaida, lakini nyuma ya yale majipu, jamani, nenda uendako, ukombozi is our main key of our salvation. Go wherever you go. Kataa utakavyokataa. Deliverance is everything. Fikiria, wanaingia tu, tangazo limetoka la ndoa, tangazo limetoka la ndoa. Jamaa, promotion hiyo hapo. Ndoa inafungwa. Nini kinatokea? Wanaenda Ulaya. Hawaendi Manzese, wanaenda Ulaya. Yaani umetema hivi leo, pokea hizo visa in the mighty name of Jesus. Kanisa zima tunyoshe mkono, sema wapokee katika jina la Yesu. Haya, tuendelee nyingine. Sema, mwambie jirani yako, asili ya kwenu ni ya wapi? Unachezeaga wapi?
Wiki mbili zilizopita niliamua kwenda kwetu ni Mbeya, kusalimia kwa sababu sijaenda muda mrefu.
Sasa tayari pia ushaolewa, kidole kime twende.
Mimi nimezaliwa kwenye kota za serikali, kota za kilimo, kwa sababu babangu alikuwa mtumishi anafanya kazi hapo. Na baba yangu katika kijiji chao, hii historia nimepata juzi, yeye ndo mtu wa kwanza alikuwa ameanza kusoma PhD kijiji kizima mpaka leo. Hakuna mtu ambaye ashawahi kufika PhD. Lakini babangu alimuua. Nilishawahi kutoa ushuhuda hapa. Babangu alimuua kama nyumba 10 kutoka ambapo sisi tulikuwa tunakaa kwenye hizo kota ambazo na mimi ndo nimezaliwa hapo. Kwa hiyo nilipofika Mbeya kwanza nikaenda kusalimia watu ambao walikuwa majirani zetu kwenye hizo kota. Nikafika pale tulipokuwa tunakaa, nikamkuta ni mtu mgeni ambaye simfahamu. Nikasema ngoja tu niende labda nitavuta ile picha ya zamani tulipokuwa tunaishi. Nikamkuta mdada na mtoto mchanga. Nikajitambulisha, nikamwambia mimi naitwa Doris Mwaipopo, nimezaliwa kwenye hii nyumba na tulikuwa tunakaa hapa. Yeye mwenyewe akaniambia ndio maana mpaka leo tukinunua umeme luku inasoma Mwaipopo. Nikamwambia ndio, sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kukaa kwenye hii kota. Basi akaanza kuniambia kwamba na mimi nilishai kusikia kwamba tokea babangu alivyokufa na sisi ndio tulikuwa kwanza kukaa kwenye ile kota. Kila anayekaa pale anakufa, na wamekufa watu watatu.
Sikia hiyo, kila wanaokaa kwenye ile kota wanafanyaje? Na hao wakiwa wadogo walishuhudia baba yao akichinjwa. Yaani si kwamba waliambiwa, walishuhudia.
Alipigwa risasi.
Alipigwa risasi yeye. Walimaliza kwa risasi. Na kwa kuwa alishuhudia kwenye maisha yake yote, kabla hajaja hapo kwenye maombezi, alikuwa atakuvuka barabara anaogopa. Huyu hapa azungumze hapa. Hofu ilitawala mauti na mazingira na mipaka kupitia utawala wa nini? Wa asili. Endelea.
Na hata huyo dada akaniambia yeye amejifungua miezi michache iliyopita, lakini baada ya kujifungua alikaa ICU siku 7, alitaka kufa kabisa. Lakini aliniambia namshukuru Mungu nikatoka salama. Kwa mimi nilivyosikia hivyo nikawa nasikia tu kutokana na pia mafundisho ambayo nayapata hapa, nikatoka nje nikachota udongo wa lile eneo, nikaanza kujitenga, kujidisconnect na lile eneo, mimi na ndugu zangu, dadangu na kakaangu, nikajitoa, nikasimamia Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka wa 12, nikajitoa, nikasema mwanakondoo alichinjwa ili kutukomboa kila kabila, kila taifa. Kwa hiyo nikajitoa pale, nikajitenga, nikaondoka. Ninapoondoka nikaenda sasa kule ambako ndo nilikuwa najua ndo asili ya kwetu, ambako amezaliwa baba yetu. Nikamkuta mtoto wa anti yangu, akaniambia baba yako hakuzaliwa hapa, kuna asili ya kwenu kabisa, twende nikupeleke. Akanipeleka, nikafika kule nikakuta kuna mti mkubwa sana, yani mti mkubwa, na unaambiwa huo mti kijiji kizima ilikopo miwili tu, mmoja ulishaanguka. Kwa hiyo umebaki mmoja ambao ndo upo kwetu. Na wanasema babu yangu zamani alikuwa ni tajiri, kwa hiyo hilo eneo lilikuwa kama lina eka 20. Wameuza zote, wamebakiza eka moja ambayo ndo lina huo mti. Na huo mti ulikuwa unafanyiwa matambiko zamani. Na baba yangu pia alizaliwa hapo na ndugu zake wote. Na babu yangu alikuwa alioa mke, lakini ikawa inasemekana hapo kijijini huyo mke ni mchawi, kwa akamwacha akamuoa bibi yetu ambaye ni mke wa pili, ambaye sasa ni mama wa baba yangu. Kwa yule bi mkubwa hakupenda bibi yetu sisi kuolewa pale. Baada ya hapo babu yangu akawa tena mke wa tatu. Kwa akawa na wake wawili ambao anaishi nao kwenye hilo eneo, na huyo mke mkubwa ambaye yeye alimtenga kwa mbele kidogo. Kwa hiyo nilivyoambiwa hivyo, mimi kwa sababu sina tena hofu wala oga, nikasogea kwenye ule mti, nikausogelea ni kama naongea na mtu, nikautazama, nikachota udongo na nilikuta kwenye ule mti kama umechimbwa hivi, afu kama pamechoma, yani kama wanachomaga vitu hapo. Nikachukua udongo wa lile eneo, nikaanza kujitenga mimi na ndugu zangu ambaye ni kakaangu na dadangu, kama nilivyofanya kule ambako nilikuwa nimezaliwa. Nikasimama na hilo neno, nikazunguka lile shamba mara tatu, nikajitenga, nikajitoa kwenye ile ardhi. Nikasema mwanakondoo alichinjwa, damu yake ilidondoka kwenye ardhi. Kwa hiyo najitenga.
Wewe hata Biblia usomi, kwa hata maandiko hayajui. Mwambie jirani yako, tafuta Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha una vifungo vinavyoendana na matatizo ulionayo.
Baada ya hapo usiku wake nikaota ule mti umeng'oka, alafu wametoka nyoka wengi sana. Yaani nyoka ambao yani ni wengi sana. Yaani pale ninapokaa nikajiona nipo huku da ambako ninakaa, nyumba imezunguka nyoka, yani nyoka wa kila Aina. Alafu kuna nyoka mmoja mweusi ambao ndo nilikuwa nawaota nikiwa natoka hapa Deliverance, nilikuwa naota sana na waua hao nyoka. Ndo nikamwona yule nyoka anafana wengine, yani kama ndo wametoka kuzaliwa, yani walika mbalimbali. Alafu nikamwona nyoka mwingine ni kama joka, ni kubwa sana, lenyewe liko tofauti na wale nyoka ambao huwa nawaona kila siku. Akatokea mtumishi Ishara kwenye ndoto mbele yangu, akaniambia huyu nyoka sio asili ya kwenu, huyu nyoka amekodiwa Zanzibar na madhabahu ya kwenu ili kuja kama kusaidia ile kuniharibu mimi. Na huyo nyoka ni mkubwa, na akaniambia huyo nyoka ni hatari sana, huwa anaruka. Nikaanza kuona kweli yule nyoka anaruka, ananirukia. Kanirukia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini hakunipata. Nikaona kuna huyo kakaangu ambaye tunafuatana amekuja amempiga yule nyoka. Na huyo kakaangu hajaokoka wala nini, na mimi nilikuwa nafanya yote kwa ajili ya kumkomboa yeye, kwa sababu katika familia yetu kwenye tumbo la bibi tuna mtoto wa kiume mmoja tu. In case kama yeye akitokea amefariki, ina maana ukoo umeishia hapo. Baada ya kuota hiyo ndoto, nikaota tena ile kota ambayo tulikuwa tumekaa, kuna nyoka mwingine mweusi mkubwa sana, lakini anataka kuingia ndani ya mlango. Nikaona mtu amekuja ameufunga ule mlango, yule nyoka naye akapotea. Namshukuru Mungu sana.
Nataka kuna kitu tukielewe and then I will speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakufundisha kwa mifano mingi? Narudia rudia. Nataka uelewe zaidi ili historia ya maisha yako ibadilike. Historia yako haitabadilishwa na chochote nje ya ufunuo wa neno la Mungu. Nje ya ufunuo, vita za falme na mamlaka ndio vita hizi zinazokandamiza maisha yetu. Anasema hivi, ameenda mahali ambako toka anakuwa ameamini ndio kwao. Alafu anafika anaambiwa, asili ya nyumbani kwenu sio hapa. Anakwenda kwenye asili, anakuta kuna mti mmoja umebaki. Sawa eh? Vitovu vyote vya wazee vya wakina nani kwenye ukoo, alituambia jana vilizikwa hapo. Ule mti ni nini? Ni alama ya sehemu yao ya ibada, waliokuwa wanainua ibada. Ndio maana nawaambia watu siku zote, linda ibada yako na Mungu kwenye haya maisha. Ibada is everything. Ibada ndio kila kitu. Nje ya uhusiano wako na Mungu hakuna kinachoweza kuzaliwa kwenye haya maisha. Nje ya uhusiano wako na Mungu. Yaani nakwambia hivi, hela haiwezi kununua chochote. Ni uhusiano wa Mungu kwanza, hela baadaye. Ni uhusiano wa Mungu kwanza, vingine vinafuata. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wangu, vingine vyote vitazidishwa. Asili haikuwahi kuruhusu ndoa, lakini damu ya Yesu ikaruhusu ndoa. Asili haijawahi kuruhusu ndoa, damu ya Yesu ikaruhusu ndoa. Asili, fikiria, yule jamaa angeenda kuoa kwingine, huyu Ulaya angeendea wapi? Mimi nakwambia Ulaya angeendea wapi? Ndio maana walikuwa wanawashambulia. Kwa nini? Kusudi. Ndio maana wakati Mungu anamfungua Paulo, alikuwa anaitwa na Sauli, akasema huyu jamaa ni mteule wangu, huyu jamaa kuna cha kwangu, kuna cha kimungu kipo ndani. Jamani nisikilizeni, kila aliyeko hapa una cha Mungu kilichopo ndani yako, ambacho si kwa ajili ya nyumba kumi, ni kwa ajili ya mataifa. Hauishi tu kwenye mataifa, ni kwa ajili ya wakuu. Hauishi tu kwa wakuu, bali ni kwa ajili ya watu wote, in the mighty name of Jesus. Nazunguka hivi na kurudi kwa nini? Eti nazunguka hivi narudi mpaka hapa. Si unaamini mimi ni mtumishi wa Mungu ndugu yangu? Lakini kwa nini nazunguka hivi na kwenda na kurudi? Nataka uelewe, hivi si vitu vyepesi vya kuvikacha ukavielewa haraka haraka. Vimenigharimu mimi miaka na miaka kuvielewa hivi. Kwa napokuja kukufundisha ndani ya dakika hizi ambazo ni nyingi au ni chache, nataka uelewe. Unapokuwa umekaa na Mungu wako, chukua karatasi, weka family tree, weka clan tree, weka familia yako, weka ukoo wako, anza ku highlight. Angalia asili ya kwetu tunakwama wapi? Kwa nini tunaenda hivi? Kwa nini tunaenda hivi? Kwa nini tunaenda hivi? Kwa nini tunaenda hivi? Kwa sababu asili ikikuhold, nisikilize, asili ikikuhold itakuruhusu uende. Unafika mahali pa Kuvuka unakufa. Ushawahi kujiuliza? Sikiliza, hii dini tunayoisema hapa, hii injili tunayosema hapa, asili yake ni damu ilimwagika. Nenda Israeli utaambiwa Israeli kwenye hili kanisa walipigana vita. Unaenda mahali Yesu alipozaliwa, ukienda mahali Yesu alipozaliwa, paka lile jengo ilibidi mlango wa kuingia kwenye lile kanisa uwe mlango mdogo, kwa sababu ulishajaribiwa kuvamiwa na kuuawa mara nyingi. Kuna kipindi dola ya Uturuki ilienda wapige lile jengo, lakini tukaambiwa ya kwamba lile jengo lilijengwa katika asili ya utawala wa nyumba za aina ya Waturuki, ndio maana halikuwa ikupigwa. Hivi unajua asili ya Ukristo, kanisa la kwanza lilio kubwa, unajua lilijengwa wapi? Uturuki. When you see me shouting like this, it's because I know una cha Mungu ndani yako. Ukiwa napiga kelele, mimi sio mweu, sijapungukiwa na akili, na akili timamu. Ila najua kabisa ndani yako kuna cha Mungu, na waliokipiga wamekipiga katika asili ya kule ulikotoka. Today in the mighty name of Jesus. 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 Any spirit of limitation, any spirit of limitation, any spirit of limitation, any spirit of limitation must go, must go, must go. Pelekeni mbele. My prayer gonna be very short. Nilichokuja leo is to provoke. The reason of today's service is to provoke the key point of your deliverance. Kuna cases umeka nazo kwa muda mrefu. Hebu leo badilisha the focus. Sema, Father, kama ni kuomba nimeomba sana. Leo natafuta uhusiano wangu na wewe. Nikikaa na wewe nitaingia patakatifu pako. Nikiingia patakatifu pako utanionyesha asili ya kwetu, shida iko wapi? Shida iko wapi? Are you hearing me today? Are you hearing me today? Are you hearing me today? You spirit of limitation, you spirit of limitation, you spirit of limitation, you spirit of limitation. Wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever. Spirit of limitation, spirit of limitation, spirit of limitation, spirit of limitation. Kuna mtu ndani ya mikono yako unasikia tu kupiga piga mikono. Nisikilize, Mungu ananiambia majira yako ya kufurahi na kushangilia yalidhibitiwa muda mrefu, na hayo majira yako ya kufurahi na kushangilia yalifungwa kwa sababu ya asili, yalifungwa kwa sababu ya asili, yalikandamizwa hayo majira kwa sababu ya asili. Majira yako ya kufurahi na kushangilia yalizuiliwa kwa sababu ya asili, yalifungwa kwa sababu ya asili, yalizuiliwa kwa sababu ya asili. Asili ya wapi? Asili ya upande wa mama, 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 asili ya upande wa mama. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sasa saidieni hao. Usiname, kaa hivi wima, wala usifunge macho, niangalie mimi. Kila mwanadamu furaha yake ni kuona matokeo kwenye maisha yake. When I come to the service, one of my joy before my Father, nikitoka kwenye ibada na kurudi kumshukuru, ni pale ninapomwambia Baba asante, I have seen you kwenye maisha yetu. Sasa that the nature. Hata wewe when you wake up in the morning ukaenda kazini kwako, furaha yako ni kazi yako hiyo productive. Furaha ya asili ya ulikotoka Ni kukukandamiza wewe, kwa sababu anajua cha Mungu kilichopo ndani yako. Siku tukianza kutoka, kuna makofi yatapigwa, watu watasema hakika tumemwona Mungu aliye hai. Na asili ya kwenu haitaki watu waseme kwa hakika tumemwona Mungu aliye hai. But today in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ethos, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ethos, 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 ethos. Just look at me. Maisha yetu yanaendeshwa na habari. Ndio maana mtu akizaliwa wanasemaga tumepata habari. Serikali inapewa taarifa kupitia taarifa ya kuzaliwa ya hospitali, ambayo lazima huyo mtu aende lita akaandikishwe kwamba ni mzawa wa Tanzania. Kwa nini lazima apate certificate ya Tanzania? Maana yake mifumo ya kiroho inasema lazima pia apokelewe na mifumo ya kimwili. Sasa kuna watu hapa, siku ambayo ulizaliwa, asili ya nyumbani kwa baba yako, asili ya nyumbani kwa mama yako, asili zilikukamata. Taarifa ilipotoka wakaona wewe ni nabii wa Mungu. Taarifa ilipotoka wakaona ndani yako kuna utumishi, wakaona ndani yako kuna makao ya ibada, wakaona ndani yako kuna utumishi, ndani yako wakaona kuna makao ya ibada, ndani yako wakaona kuna utumishi. Asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe. Esos, esos, esos. Wale ambao taarifa zilipotoka, taarifa zilipotoka, taarifa zilipotoka, taarifa, taarifa. Ninaita manabii wa Mungu ambao kazi yao wao ni kwa ajili ya kusema, asema Bwana wa majeshi, asema Bwana wa majeshi. Na naita matumbo ya uzazi yaliyobeba asili ya watumishi wa Mungu. Naita matumbo ya uzazi yaliyobeba asili ya watumishi wa Mungu. Naita matumbo ya uzazi, matumbo asas bishop. The power is here. The power is here. Sasa praise wote wale. Praise, naomba mtusaidie. When I was a little boy, nikiwa nacheza nje, baskeli iliniangukia. My father akaniambia, nilifika hospitali damu ikiwa inaelekea kuisha kabisa, ikabidi niongezewe damu. Let me tell you something. Tukakua tukaenda kijijini. Tulipofika kijijini, nilipewa muogo wenye sumu ya kichawi. Isingekuwa Mungu ningemalizika kijijini. Kwa nini kijijini nilipewa muogo wenye sumu nikiwa na mwaka mmoja tu na miezi 9? Ni kwa sababu asili ya kule iliona there is a man of God atakayetoka Kahama. There is a man of God atakayetoka kanda ya ziwa. Kuna watu mmeshambuliwa toka mkiwa wadogo. Kuna watu mmeshambuliwa toka mkiwa wadogo. I declare now, Mungu aliyeniokoa nikiwa hata simjui, nikiwa mdogo, He's the same God ninayemtumikia leo. Waliotekwa katika asiri toka wakiwa wadogo, waliotekwa katika asiri toka wakiwa wadogo. Esos, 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 esos. One day I was very down. Nilienda kwa my father, kaambia baba, my heart is down. Akaniambia, listen mwanangu, sina ufahamu kama niliona kama wa kwako kiroho, lakini what I know, mpaka kuzaliwa kwako it wasn't easy, haikuwa rahisi mpaka ukazaliwa. Akasema katika watoto waliotusumbua katika afya, we ni mmoja wapo. You Ili jicho langu mimi sikuzaliwa nikiwa hivi, lakini nilipitia wakati mgumu, wakataka kunipofua jicho, but I glorify the name of the Lord. Nikiwa shule ya msingi nilivaa sana miwani, waliachilia shambulio kwenye hili jicho, walitaka kunitengenezea ukipofu. Kwa hiyo when you see me here, I rebuking the devil. I mean it from my heart, kwa sababu najua mateso ya huyu mwehu anayeitwa Shetani. I'm here today. I'm here today. I'm here today to address the source of your life. I'm here today to address the source of your life. Where is the source? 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 I command that is spirit of limitation, that is spirit of limitation with the spirit of death. Na roho ya mauti must go, must go, must go. If you go na kumuuliza Daudi, utagundua ya kwamba Daudi hakupewa ufalme kwa bahati mbaya. Unajua kuna watu wanakushambulia leo, wanafikiri kwa kitu umekipata kwa hisani tu, lakini Daudi hakupata ufalme kwa hisani. Kuna siku Daudi alikaa porini, asili ya Mungu ilimpeleka porini. Asili ya Mungu iliruhusu achomwe na miba porini. Asili iliruhusu apambane na simba. Asili ilimuhusu ndugu zake wote walimkataa, akakaa porini. Nisikilize mnaopita kwenye mazingira ambayo watu wanakukataa, watu wanakuweka pembeni. I declare today, unayo asili ya utawala. Mataifa yanakusubiri. Nasema dunia inakusubiri, dunia inanisubiri, dunia inakusubiri, taifa hili linakusubiri, wakuu wanakusubiri. Daudi anatoka kijijini, anamwagiwa mafuta, tena alisaulika. Asili ilisababisha Daudi akasaulika. Sijui umesaulika wapi, sijui umesaulika wapi, sijui umesaulika wapi. Popote ulikosaulika kwa sababu ya asili, Mungu anakutengenezea tukio. Unaenda mjini, unaenda mjini, unaenda mjini. Ndani yako kuna ukuhani na ufalme. Na waita watu ambao wana nguvu ya kikuhani, wana nguvu ya kifalme, halafu asili imewazuia, halafu asili imewakandamiza. I set you free, I set you free, I set you free. Makuhani wako wapi? Makuhani wako wapi? Makuhani wako wapi? Watumishi wa Mungu wako wapi hapa? Makuhani wako wapi? In the mighty name of Jesus. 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 Unaweza ukafikiri wewe ni yatima kwa bahati mbaya. Asili ilijua wazazi wako wakibaki paka mwisho, hakuna mahali utakapozuiliwa. Lakini pamoja waliondoa wazazi wako, bado Mungu amekutetea paka leo. Mungu aliyekutetea paka leo ndiye Mungu anayekushika mkono, ndiye Mungu anayekutegemeza. Nisikilizeni yatima, nisikilizeni yatima. Hauna baba, hauna mama, you have the God. Urapasa kataya. Walijua wakikuondolea wazazi hautavuka. Walijua wakikuondolea mama watakuondolea nguzo yako. Elabashakatara limasaka. The reason of today's service is to provoke what is inside you. The reason of today's service is to reveal the plan of God in your life. The reason of today's service ni kukwambia ya kwamba wewe ni mteule wa Mungu. Hauhitaji watu wakupigie kula waseme wewe ni mteule wa Mungu.
But the man of God anakuambia leo, wewe ni mteule wa Mungu, na vita ulionayo wewe si vita ya kawaida. Ingekuwa ni vita ya wachawi tungekuwa tushaimaliza, ila ni vita ya kifalme. Ufalme unaondolewa kwa ufunuo, ufalme unaondolewa kwa amri. Kwa amri ulionayo leo ni kwamba umefichwa siku nyingi, umefichwa siku nyingi. Kwa amri ulionayo leo umefichwa siku nyingi, lakini kuna siku Daudi alijikuta ameenda mjini. There is a day Daudi akaenda mjini. Ndugu zake wakamwambia Daudi, umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kufanya nini hapa? Nisikilize, kama umekuwa ni mtu wa kufukuzwa, kama umekuwa ni mtu wa kupingwa pingwa, si kwamba we haufai. Kinachopingwa na kufukuzwa ni kwa sababu Mungu anakutaka, ameweka kitu ndani yako, asili haikudarabatarabasakata karabababasakatara. Daudi anajua kabisa kuna kazi ya kumuua Sauli. Daudi anasimama panapo nafasi. Daudi anasimama panapo nafasi. Nisikilize, asili isingeruhusu Daudi, kwa sababu Daudi, my God, familia ya Yese haikuwahi kujulikana. The whole entire society hawakuwahi kuijua familia ya Yese, ila kwenye historia ya vizazi vya Yesu, ukoo wa Yesu, ukoo wa Yese ulikuwa kwenye mizizi ya asili. Kwa ilibidi Daudi aanzishe safari ya kukaa kwenye kiti. Kuna watu hapa, before I drop the microphone, ushers be everywhere. Ushers be everywhere. Before I drop the microphone, kuna watu ambao wanatakiwa wakae kwenye viti vya kiutawala, na vita walizonazo kwenye asili za nyumbani kwao ni wanawazuia wasikae kwenye viti vya kitawala. Hawa watu wako saba hawa, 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 wanatakiwa wakae. Wako wapi wakina Daudi? Wako wapi wakina Daudi? Unatakiwa uiondoe aibu ya familia, unatakiwa uiondoe aibu ya ukoo, unatakiwa uiondoe aibu ya familia, unatakiwa uiondoe aibu ya ukoo, unatakiwa uiondoe aibu ya familia, aibu ya familia, aibu ya ukoo, aibu ya taifa, aibu ya taifa. Ili taifa litapona kwa sababu yetu, hii nchi itavuka kwa sababu yetu. Wewe ni sehemu, wewe ni sehemu, wewe ni sehemu, wewe ni sehemu, wewe ni sehemu.
The Lord is telling me, kuna watu hamna zamana ya kumuua Goliati tu. Mungu anataka umalize Goliati ili aibu ya ardhi unaotoka iweze kuondoka. Na hautaishia tu kumuua Goliati peke yake, utachukua paka silaha ya Goliati ili ukawaoneshe ndugu zako, ukalioneshe taifa ya kwamba ni wewe umesimama mahali palipobomoka. Mungu anakusimamisha sasa. Evil spirit, evil spirit, evil spirit, check out, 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 out. Kuna matone ya mvua Mungu anayadondosha. Mungu ananiambia viko vyombo vyake vingi hapa, vingine viko online, ambao vita walionayo ni ya kwenye kiti. Asili ya kwao ina vita kwenye kiti, kwa mauti imewekwa. Na anazungumza na watu ambao umefika mahali umekata tamaa, hauoni tena kama jambo linaweza likatokea. You are coming to the church because it's a Sunday. You are coming to the church because it is Wednesday. We are coming to church kwa sababu ni Friday. Inafika mahali tumaini haulioni tena kwa sababu asili haiko tayari uvuke. Asili haiko tayari uvuke. Anaramasa kata. Nashughulika na hiyo asili sasa. Katika asili ya kuzaliwa kwako, nashughulika na hiyo asili sasa. Nashughulika na hiyo asili sasa. Nashughulika na hiyo asili sasa. Roho ya mauti, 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 roho ya mauti. In the mighty name of Jesus. As long as you are in this service today, as long as you are in this service today, as long as you are in this service today, as long as you are in this service today, I uplift your life. As long as you are in this service today, as long as you are here today. Ninaita wana maombi ambao Mungu aliweka utumishi wa maombi ndani yako, lakini imefika mahali asili ya kuzaliwa imekuondoa kabisa kwenye hiyo nguvu ya kuomba. Umejikuta tu kiu imeondoka. Wanakukausha ili ukose kushinda. Wana maombi waliokaushiwa nguvu zao kwa sababu ya vita ya asili. Haya, wainuke sasa, mioyo yao iuishwe tena, mioyo yao inuke tena, wainuke, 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 wainuke. I uplift your spirit, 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 I uplift your spirit. I have been facing battles toka nazaliwa. Mwambie Pastor Jay kumwona mama yangu mzazi. Sometimes natamani angekuwepo. Sijawahi kumwona baba yangu. Niko hapa nikwambie ya kwamba today you overcome your spirit of death, ili wewe watoto wako wakuone siku zote. I'm here to tell you, you won't die premature death. Hautakufa kabla ya wakati in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. I want to speak a word. Are we in agreement? Are we in agreement? What is your need? Are we in agreement? Are we in agreement?
Jumamosi kwenye Fagia Fagia tutaendelea na hili somo la asili. Tutaendelea nalo mpaka asili tutapike. Father, in the mighty name of Jesus, according to your need, according to your need, according to your need, according to your need, I speak life. Sawa sawa na uhitaji wako, I speak life. Sawa sawa na uhitaji wako, natamka uhai. Sawa sawa na uhitaji wako, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai. Sawa sawa na uhitaji wako, natamka uhai. I speak grace of life. I speak grace of life. I speak grace of life. I speak grace of life.